Leo ilikuwa nzuri, tulikutana na wapinzani ambao wako vizuri, lakini sisi tumejipanga zaidi na tuko vizuri zaidi ya timu zote. Na kwa ufupi tu, tunaitaka fainali, tunalitaka kombe. IAA ni ya moto, tunawahakikishia tutaondoka na kombe mwaka huu. Mechi zote, yeyote anayejipanga kukutana na sisi ajipange vizuri, kwa sababu lazima lazima tuchukue ushindi mwaka huu. Tulia kwenye game, kumsoma mpinzani vizuri na kucheza vizuri, kwa kuwa tunalitaka kombe. Tunacheza kwa utulivu sana, tumeshamsoma mpinzani wetu na ndiyo maana alituzidi kwa pointi magoli 4 kwa awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili tumerudisha zote na tukamfunga nyingine zaidi. Kwa hiyo hii ni salamu tu, muendelee kusubiri mtanange mtamu kwenye timu yetu.
Mechi ya leo ilikuwa na changamoto zake, ilikuwa ni weka ni kuweke, lakini yeye tumeibuka vinara kwa nguvu, sio kwa kuibaiba, yani tumeibuka vinara wa nguvu. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu, tunaendelea kumshukuru coach kwa training anazoendelea kutupa, tunaendelea kushukuru kwa upendo na maombi ambayo wana IAA na wengine wapenzi wa IAA wanaendelea kutuombea. Tunaendelea kujiandaa vizuri na tunaomba Mungu tushinde na tutashinda.
Timu yetu kiukweli tunashukuru Mungu tumeshinda leo. Ni mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Tulikuwa tunacheza na wapinzani ambao kwa kiasi kubwa wanatufahamu, SUA, na kama unavyoelewa ni wanataaluma hawa, lakini tumepambana mpaka tupata ushindi. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu na mwenendo kwa kweli ni mzuri. Hii ni game ya 4 sasa na tumeshinda game 3 mfululizo. Kwa hivyo ni mwenendo mzuri wa timu na tunashukuru kwamba wachezaji wetu wana hali na morali ya kucheza na kupambana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu.